Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais kwa kuwasikiliza wafanyabiashara na hasa wale ambao ni wadogo wadogo, wale ambao tumesema wanaanzia mauzo yao shilingi milioni 4 mpaka milioni 20, lakini kwa sababu wanaotumia mashine wanaanzia mauzo yao shilingi milioni 14 mpaka 20. Mheshimiwa alisema, rais wetu msikivu sana, watu hawa wapewe mashine bure kupitia utaratibu wa kisheria. Serikali ikakaa na kulitazama hilo ili kusudi iweze kulitekeleza. Lazima tutekeleze maelekezo ya mamlaka. Sasa ningependa niwaambie utaratibu wa kisheria wa kupata mashine bure. Pale mwanzo nilisema tuna makadirio ya aina mbili, aidha una shilingi 546,000 ama una shilingi ngapi? 862,500. Wewe ambaye utakwenda kununua mashine sasa hivi, bei ya mashine ni shilingi 590,000 sasa hivi. Utaratibu wa kisheria unatutaka sisi yale makadirio usiyalipe, yale ambayo wewe umekadiriwa usilipe, ili uweze kufidia gharama ya kununua mashine. Ndio utaratibu wa kisheria. Maana yake ni kwamba badala ya serikali kupata ile pesa ambayo inatoka kwenye makadirio ambayo umefanyiwa, imekuachia uweze ukapate kile kifaa kisaidie katika kutunza kumbukumbu na kutenda haki kwenye masuala ya makadirio. Na ikiwa umekadiriwa shilingi 546,000 na wewe bei ya mashine shilingi 590,000 kwa sasa, maana yake ni kwamba kuna pesa itabaki pale, wewe utakuwa haujaitumia. Utaratibu unatutaka sisi tusubiri kile kinachobaki pia ukate mwaka unaofuatia. Kwa hiyo ndugu zangu, na yule ambaye amekadiriwa shilingi 862,500 atalipa tu ile tofauti, alafu kile ambacho amenunua mashine hatolipa kama kodi kwa mwaka ule ambao amenunua mashine. Jambo la kuzingatia ni kwamba mashine inayotolewa kwa utaratibu huu ni mashine ile ya kwanza. Yule ambaye anakuwa na maeneo kadhaa ya kufanyia biashara na ananunua mashine zaidi ya moja, utaratibu huu haumhusu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi sana wale wote ambao wanastahili kutumia mashine hizi. Nimeweka hapo msisitizo sana kwa sababu najua ndio eneo ambalo sisi na ninyi tunapishana kwa kiasi kikubwa, lakini najua ni changamoto ambazo sisi tuna wajibu wa kuzielezea, wa kuzijibu, wa kuweza kutembea na ninyi ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema hapo jambo la msingi sana. Wafanyabiashara wengi wanafanya biashara na mikopo, na ikiwa sisi hatutakuwa makini kuhakikisha kwamba tunamtoza mfanyabiashara huyu kutokana na uhalisia wa biashara yake, maana yake ni kwamba tunaweza tukala hadi ule mkopo.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.